السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. Tunaendelea na daura yetu, dauratu ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha, ikiwa leo ni siku ya pili kwa kipindi hiki cha kwanza, kipindi ambacho tunasoma darsa ya tauhid, kipindi ambacho tutaisoma darsa ya tauhid kama vile ambavyo jana kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tulianza mwanzo wa kitabu chetu hiki na tukafikia kuyasoma mwisho kabisa maneno yake al-Allama Abu Abdullah al-Sheikh Muhammad bin Said Raslan pale aliposema waljami'u lahu kalimatun khafifatu lafdhi, na chenye kukusanya hiyo tauhid, kilichokusanya hiyo tauhid ni neno jepesi kimatamshi. Waljami'u lahu, na kilichokusanya hiyo tauhid, kalimatun khafifatu lafdhi, ni neno jepesi kimatamshi, wasi'atul maana, na ni neno lenye maana pana, jalilatul qadar, neno tukufu kabisa. Wa hiya la ilaha illa Allah, nalo ni neno la la ilaha illa Allah. Hapo ndipo tuliishia jana. Sasa leo insha Allahu taala tutasonga mbele kidogo kuanzia maneno yake al-Allama al-Sheikh aliposema kalimatu shahadati wa miftahu dari saadati fahiya aslu ad-dini wa asasuhu wa ra'su amrihi wa saqu shajaratihi wa umudu fustatihi wa baqiyatu al-arkan wal fara'id mutafarri'atun anha mutasha'ibatun minha mukammilatun laha muqayyadatun biltizami ma'naha wal amali bimuqtadahu. Tutaendelea leo insha Allah taala katika daura yetu kwa kuanzia maneno ya shekhe hapo aliyoyasema, kalimatu shahada, hiyo la ilaha illa Allah ndilo neno la shahada, ndiyo shahada. Kalimatu shahada, hiyo la ilaha illa Allah ambayo iko hapo juu kidogo, kalimatu shahada ndiyo neno la shahada, kwa maana ndiyo shahada. Wa miftahu dari saada, kadhalika ndilo neno, ndiyo funguo wa ile nyumba ya ubora. Yani la ilaha illa Allah ndiyo funguo za ile nyumba ya ubora, ile nyumba ya watu ambao wameboreka, ile nyumba ya watu walioboreka, neno lao ni la ilaha illa Allah, kalimatu shahada. Fahiya aslu ddini wa asasuhu, nalo hilo neno, yani kalimatu shahada, fahiya, nalo hilo, aslu ddini wa asasuhu, ndiyo msingi wa dini. Aslu wa asas bimaana Fahiya aslu ddini wa asasuhu, nalo hilo neno yani kalimatu shahada ndiyo asli ya dini na ndiyo misingi yake, ndiyo msingi wa dini kabisa, yani shahada. Fahiya aslu ddini wa asasuhu, hilo neno yani kalimatu shahada, hilo neno ndiyo asili ya dini na ndiyo msingi wake. Wa ra'su amrihi, na ndiyo kichwa cha jambo lake, yani kalimatu shahada, yani la ilaha illa Allah ndiyo msingi mkubwa wa dini hii. Wasaqu shajaratihi, kadhalika ndiyo ile mizizi lile shina ndilo shina la mti wake, yani kalimatu shahada ndiyo shina madhubuti kabisa la mti huu wa Uislamu. Wasaqu shajaratihi, na ndilo shina la mti wake, yani Uislamu umesimama katika kalimatu tauhid, umejengeka Uislamu katika kalimatu tauhid, ndilo shina kubwa la mti huu. Wa umudu fustatihi, kadhalika ndizo nguzo, ndiyo nguzo. Wa umudu fustatihi, ndiyo nguzo hiyo kalimatu shahada, ndiyo nguzo za umoja wake. Uislamu kwa ujumla wake umesimama katika kalima hiyo, yani kalimatu tauhidi. Wa umudu fustatihi, na ndiyo nguzo ya umoja wake, kwa maana Uislamu kwa ujumla wake, kwa mapana yake, basi umesimama na umejengeka katika kalimatu tauhid. Kisha al-Allama akasema wa baqiyatul arkani wal faraid, na nguzo zingine baki za Uislamu Wa baqiyatul arkani, na nguzo zingine baki, yani ukiachilia mbali nguzo mama, nguzo ya tauhid, na nguzo zingine baki, wal faraidhi, na faradhi zingine zilizobakia, mutafarri'atun anha, zimetokana na kalima hiyo, yani kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, ndiyo asli. Kwa hivyo nguzo zingine zote katika Uislamu, kadhalika faraidhi zingine zote zimetokana na kuchimbukana na kalimatu tauhid, kwa sababu hiyo ndiyo asas wa umud. Mutashaibatun minha, kadhalika zimeenea na kutofautiana hizo nguzo zingine na faraidhi zingine kutokana na kalimatu tauhid. Mutashaibatun minha, zimefarikiana na kuenea hizo nguzo zingine na hizo faraidhi zingine kutokana na kalimatu tauhid. Kwa maana nguzo zote za Uislamu kadhalika faraidhi zote zinalenga na kuelekea na kumimina katika mmimino mmoja, nao ni mmimino wa kalimatu tauhid. Nguzo zote zinalenga hivyo. Faraidhi zote alizofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala zinalenga hilo. Kisha shekhe akasema mukammilatun laha, hizo nguzo zingine katika Uislamu na hizo faraidhi ni zenye kukamilisha hiyo kalimatu tauhid. Yani kalimatu tauhid ndiyo asili na ndiyo msingi katika Uislamu. Kwa hivyo nguzo zote, faraidhi zote zinakamilisha, ni zenye kukamilisha hiyo kalimatu tauhid. Mukammilatun laha, ni zenye kukamilisha kalima ya tauhid. Muqayyadatun biltizami ma'naha, imedhibitiwa Ni zenye kudhibitiwa kwa kulazimiana na kujilazimisha na maana ya tauhid, maana ya kalimatu tauhid. Hizo nguzo zingine katika Uislamu, kadhalika faraidhi zingine zimefungamanishwa na kulazimiana na maana ya kalimatu tauhid. Kwa maana hata kama unatekeleza faraidhi katika Uislamu, vile vile unatekeleza nguzo katika Uislamu, lakini maadamu huna tauhid, basi hicho unachokifanya kinaharibika. Kwa hiyo fahamu kwamba nguzo zingine katika Uislamu, nguzo katika Uislamu na zile faraidhi katika Uislamu zimewekewa qaid, zimefungwa, kadhalika zimeambatanishwa na kulazimiana na maana ya kalimatu tauhid, yani la ilaha illa Allah. Qala muqayyadatun biltizami ma'naha, hizo nguzo zingine na hizo faraidhi katika Uislamu zimefungamanishwa na kuwekewa qaid, kidhibiti, kwa kulazimiana na maana ya tauhid au maana ya kalimatu tauhid. Wal amali bimuqtadahu, na vile vile kufanyia kazi kwa muktadha wa tauhid. Lazima ufanyie kazi ule muktadha wa tauhid. Kisha al-Allama akasogea mbele hapo akasema, wa hadha al-amru alladhi khalaqahum Allahu liajlihi, na hili jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wao viumbe kwa ajili ya jambo hilo. Wa hadha al-amru, na hili jambo hili ni jambo la tauhid, kama tulivyosoma jana kuwa ndilo jambo la wajibu viumbe kulifahamu kwanza. Wa hadha al-amru, na hili jambo, jambo la tauhid, alladhi khalaqahum Allahu liajlihi, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe kwa ajili ya jambo hilo. Bayanahu subhanahu fi qawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha jambo hilo katika kauli yake. Wa hadha al-amru, na hili jambo hili, jambo la tauhid, alladhi khalaqahum Allahu liajlihi, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja kwa ajili ya jambo hilo. Bayanahu subhanahu fi qawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha jambo hilo, katika kauli yake aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudie mimi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudie mimi, ay wanipwekeshe katika ibada. Waqad awjaba Allahu ala almukallafi shahadata an la ilaha illa Allah. Shaka nasema kwa hakika amewajibisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mukallaf. Mukallaf ni yule balighi aqil, yule aliyefikia balighi, kadhalika aliye na akili timamu, ndiyo mukallaf. Waqad aujaba Allahu ala almukallafi, kwa hakika amewajibisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mukallaf. Mukallaf ni mtu aliyefikia baligh, mwenye akili timamu, huyo ni mukallaf. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya kila yule mukallaf, kwa kila mukallaf, shahadata an la ilaha illa Allah, kushuhudilia. Allah amewajibisha kwa kila mukallaf kushuhudia an la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Allah kaliwajibisha hilo Kwa kila mtu mwenye akili amefikia baligh, anatakiwa ashuhudie shahada hii ya haki ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amala biha, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kufanyia kazi shahada hiyo, yani la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa kila mukallaf aliyefikia baligh, mtu mwenye akili, amewajibisha Allah subhanahu wa ta'ala shahada hii ya la ilaha illa Allah, ashuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wal amala biha, na aifanyie kazi hiyo shahada. Allah kawajibisha hilo. Yani ikiwa unasema la ilaha illa Allah, basi ukubaliane na maana ya maneno hayo au maana ya neno hilo, kwamba wewe ibada zako zote watakiwa wazielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah anasema jua wewe, jua annahu la ilaha illa Allah, hakika mambo yalivyo hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, hakika mambo yalivyo hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhanbik, na utake msamaha, uombe msamaha kwa dhambi zako. Aya hii ni ushahidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa kila yule mukallaf kutamka la ilaha illa Allah. Akaendelea al-Allama kusema, wa kullu rasulin khataba qaumahu, na kila mtume amewazungumzisha watu wake. Wa kullu rasulin, na kila mtume, khataba qaumahu, kawazungumzisha watu wake. Awwala ma khatabahum biqawlihi, na jambo la kwanza kuwahutubia wao, kuwazungumzisha wao ni kauli yake huyo mtume alipokuwa akisema kuwaambia watu wake. Kila mtume amewazungumzisha na akawahutubia watu wake, na jambo la kwanza ambalo mtume huyo alikuwa anawazungumzisha watu wake ni kauli yake alipokuwa akisema mtume huyo, ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah, hamna ninyi Mungu mwingine kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo la ilaha illa Allah, kwa sababu hapo kuna kuthibitisha ibada kwa Allah na kukanusha ibada kwa miungu mingine, pale ambapo mitume walikuwa wanasema kuwaambia watu wao, ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah, kwani hamna ninyi Mungu mwingine kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo kauli ya mitume wote, walikuwa wakiwazungumzisha watu wao kauli hiyo. Qala wa bin-nafyi wal-ithbat fi al-kalimati at-tayyiba la ilaha illa Allah, na kwa kupinga na kwa kuthibitisha kwa hili neno zuri au katika hili neno zuri la ilaha illa Allah. Neno zuri hapo Sheikh alikusudia lile la ilaha illa Allah. Wa bin-nafyi wal-ithbati, na kwa kupinga na kuthibitisha, fil kalimati at-tayyiba, katika hili neno zuri la ilaha illa Allah, ambalo ni la ilaha illa Allah kalimatu tauhid, kwa sababu neno hilo lina nguzo mbili. La ilaha illa Allah lina nguzo mbili neno hilo. Nguzo ya kwanza an-nafyu, na nguzo ya pili al-ithbatu. Ukisema katika neno hilo La ilaha, hapana muabudiwa. Hapo umepinga, hakuna wa kuabudiwa, hapo umepinga. Na ukisema illa Allah, hapo umethibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana neno hilo, yani kalimatu tauhid, lina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nafyu na nguzo ya pili ni al-ithbat. Unapinga na kukanusha zile ibada zote ambazo watu wanazifanya na wanazielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wazipinga ibada hizo. Lakini nguzo ya pili ni al-ithbat, unathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Sheikh anasema, tukirudi nyuma kidogo hapo, wa bin-nafi wal-ithbati fil kalimati at-tayyiba, na kwa kupinga na kuthibitisha katika neno hili zuri la ilaha illa Allah, ambalo ndio la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha, hapo hapana, hakuna muabudiwa illa Allah, isipokuwa Allah, maana yake umepinga ibada zote zinazofanywa pasi na kuelekezewa Allah subhanahu wa ta'ala, bali umethibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa neno hili Sheikh anasema ambalo lina nguzo mbili, nguzo ya nafyu ya kukanusha na nguzo ya kuthibitisha. Neno hili zuri hili, ba'atha Allahu rusula, Allah subhanahu wa ta'ala kawatuma mitume kwa neno hilo. Wa bin-nafyi wal-ithbati fil kalimati at-tayyiba, na kwa kukanusha na kuthibitisha katika neno zuri la ilaha illa Allah, neno la la ilaha illa Allah, ba'atha Allahu rusula, Allah kawatimiliza mitume, Allah kawatuma mitume kwa neno hilo. Wa hiya awwalu da'watihim liaqwamihim, na hilo neno yani la la ilaha illa Allah, wa hiya, nalo hilo neno, awwalu da'watihim liaqwamihim, ndiyo mwanzo wa da'wa zao mitume hao kwa watu wao. Neno hilo yani kalimatu tauhid, awwalu da'watihim, ndiyo mwanzo wa da'wa zao hao mitume, ndiyo mwanzo wa ulinganizi wao hao mitume, liaqwamihim, kwa kuwalingania watu wao. Kisha Sheikh akataja aya, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyomo katika suratu An-Nahli aya ya 36, akasema Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anasema walaqad ba'athna, kwa hakika tulipeleka, fi kulli ummatin rasula, katika kila umma tulipeleka mtume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulipeleka katika kila umma mtume. Ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na mtume alikuwa asema kuwaambia watu wake, muabuduni Allah na mujiepushe na mashaitani mataghut. Ani'budu Allaha, muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, na mujiepushe na mashaitani. Na hiyo ndiyo maana halisi ya la ilaha illa Allah, kwa sababu katika aya hii pale walipokuwa wakisema mitume ani'budu Allaha, muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, na mjiepushe na mashaitani, sehemu hiyo au kipande hicho cha aya ndiyo kina maana halisi ya la ilaha illa Allah, na ndicho kipande kimebeba zile nguzo mbili za la ilaha illa Allah, an-nafyu wal-ithbat, au al-ithbat wan-nafi, kuthibitisha na kupinga. Kwa sababu mitume walikuwa wanawaambia watu wao ani'budu Allaha, wanathibitisha ibada kwa Allah, muabuduni Allah, huko ni kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na walikuwa wakiwaambia watu wao wajtanibu at-taghut, na jiepusheni na mashaitani. Huku ni kupinga ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hii ndiyo ina maana ile halisi kabisa ya kalimatu tauhid, yani la ilaha illa Allah, kwa nguzo zake mbili, nguzo ya kupinga na kuthibitisha, au kuthibitisha na kupinga. Kwa sababu wakisema mitume anibudullaha, muabuduni Allah, ni ithbatu ibada, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakisema mitume wajtanibu at-taghut, na jiepusheni na mashaitani, ni kupinga ibada zinazoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi, na hatujatuma na kupeleka kabla yako mtume yoyote. Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujapeleka kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa twamfunulia kwake, tunamfunulia yeye, tunampa ufunuo, tunampa wahi. Annahu la ilaha illa ana fa'budun, hakika mambo yalivyo hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni. Mitume walikuwa wanafunuliwa hivyo, wanateremshiwa wahai huo. Wama arsalna min qablika min rasulin, na wala hatujapeleka kabla yako na kutuma kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa twamfunulia mtume huyo, tunamteremshia wahi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, hakika mambo yalivyo hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Allah subhanahu wa ta'ala asema hivyo, fa'budun, basi niabuduni. Na hiyo aya pia imebeba ile maana halisi kabisa ya kalimatu tauhid. Shaka akasema wa min ajli hadhihi alkalima khalaqa Allahu aljinna wal insa, na kwa ajili ya neno hili, yani la ilaha illa Allah. Wa min ajli hadhihi alkalima, na kwa ajili ya neno hili, khalaqa Allahu aljinna wal insa, Allah kawaumba majini na wanadamu. Kwa ajili ya neno hilo au neno hili, yani kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba majini na wanadamu. Wa min ajli hadhihi alkalima, na kwa ajili ya neno hili, yani la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, na kwa ajili ya neno hili khalaqa Allahu as-samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mbingu na ardhi kwa ajili ya neno hilo. Wa min ajliha, na kwa ajili ya neno hilo, tunaendelea Wa min ajliha, na kwa ajili ya neno hilo, yani kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Wa min ajliha, na kwa ajili ya neno hilo, iftaraqa an-nasu, watu wakafarikiana, watu wakatofautiana. Wa min ajliha, na kwa ajili ya neno hilo, iftaraqa an-nasu, watu wakatofautiana, wakakhtilafiana, wakafarikiana, ila fariqain, katika makundi mawili. Kwa ajili ya neno hilo ndiyo kukapatikana tofauti ya watu kwa makundi mawili, fariqin fil jannati wa fariqin fis sa'ir, kundi litakuwa katika pepo na kundi litakuwa katika moto, kwa ajili ya neno hilo. Yani kitakachowatofautisha watu siku ya Kiyama, kiasi kwamba kundi hili liende motoni na kundi hili liende peponi, kitakachowatofautisha watu ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi litakuwa katika pepo Na kundi litakuwa katika moto. Lakini kitakachosababisha hivyo na watu wakatofautiana kwa namna hiyo ni hili neno kalimatu tauhid la ilaha illa Allah.